Salamu alaikum jamani, hii voice ninotuma nataka muisambaze yote, yaani muisambaze kote kote kote, watu wote wapate habari. Juzi natoka na bodaboda wangu jia la Biziredi na kujia ilija la kuhaji tumbo. Sasa wakati napita, kuna kijana alinitania mimi. Alivyonitania mimi simtanii, yeye ananitania. Nikashuka, wakati ninashuka kwenye bodaboda namfuata yule kijana pale, alikuwa ananadia chupa seli seli seli, yeye na mwenziwe. Mwenziwe namjua kwa jina la Haidari. Yeye yule kijana mimi simjui wala sitaniani naye. Wakati nashuka kwenye bodaboda namfuata, akaeka chupa chini kakimbia. Kukimbia mimi nikaenda pale nikachukua chupa ile nikaivunja. Basi yule mwenziwe akasema hizi chupa umevunja, chupa si zake, chupa zangu sijui. Ugomvi ukawa pakajaa watu. Sasa huyu alonifuata akawa ananiambia nimlipe chupa, ana kaka yake anaitwa Hadhir. Umenifahamu? Yake namtaja kwa jina watu wamjue. Huyo Hadhir mimi na mkewe tuna uhasama, tuna ugomvi fulani. Basi ule ugomvi si wake, mimi nagombana na ndugu yake, anajifanya eti anataka kuingilia. Mimi Hadhir nakwambia hii voice nakutumia, hata ikikufika nakwambia vipi, sikuogopi. Umenielewa? Sikuogopi. Eti mwanamume mzima unachukua mbuzi unataka kunipiga nayo, ungenipiga nayo ukaenda kuozea jela. Umenifahamu? Maana yake mambo ya mkeo hayajamaliza unayataka mengine. Mimi Hadhir sitaki ugomvi na wewe, sikutanii. Umenifahamu? Hatutaniani, tukipita njiani kama hatujuani. Umenielewa eh? Maanake nasikia tena mote mnapakazia we na ndugu yako yule msenge yule anajifanya mbabe sijui vina vina hivi. Mimi kwanza hamwezi kuniita msenge, maanake usenge wangu hamuujui, na kama mnaujua basi mtakuwa mshanifanya. Maana mtu huwezi kumwita yule malaya bila kujua malaya wake. Mpo. Kwa hiyo mambo ya kupakaziwa, oh mau mgomvi mau hivi, mnanchokoza wenyewe. Maanake saa nyingine mtu unapita na safari zako tu, mtu wala humjui, hakujui mwanzo wako wala mwisho wake, anaanza kukutania, anaanza kukuchokoza wewe, wala humtanii wala humchokozi. Sijui mtu anakuwa anataka kitu gani, au sijui mnataka kitu gani walimwengu. Mnataka uhasama, Mauzinde agombane, aonekane Mauzinde mgomvi, maanake mimi ndo ukubwa jaa, kila balaa nachupiwa mimi. Kwa hiyo hizo story mnavyozipakaza, zipakazeni vizuri. Mimi nilipita, yule kijana alinitania na kunichokoza, sijamfanya kitu na wala simjui. Mimi nilirudi kwa kumwadabisha tu. Sitaki mazoea na watu ambao sina mazoea nao. Mimi nataniana na watu na wanaonitania. Yaani mtu humtanii, yeye anaanza kukutania. Si ndio anatafuta shari. Ukigombana naye mao mgomvi. Ndio tunavyoambiwa siku zote yule mgomvi. Maana kuna watu wengine na mabichwa yao wamesema angepigwa pale mimi akaanguka chini ningeenda kumwongeza kuni ya kichwa. Basi mimi mja wa stara daima hustirika. Upo maisha yote nastirika, mimi wala sidhaliliki mjini. Upo maanake mimi najulikana kama kawaida yangu, mtoto wa kimchini mchini na mambo yangu ya kimchini mchini, na nimezaliwa mchini, sikuzaliwa shamba. Kwa hiyo hawa wanaopakaza kuwa Mau juzi kavunja chupa kafanya fujo, kwani si wametaka chupa yao nilipe? Nimeilipa na pesa zangu nazitafuta na ninajua kuzitumia. 14,000 kitu gani? Sasa wanapopakaza kuwa Mau mgomvi, Mau mshari, sijui anjifanya mbabe, mimi sijifanyi mbabe. Sipendi kuchokozwa na watu ambao sichokozani nao. Sipendi kutaniwa na watu ambao sitaniani nao. Yaani we mtu hakutani, haumjui, unaanza kumtania. Si ndo unakaribisha shari, unakaribisha ugomvi. Taniana nani na watu ambao mnataniana nao? Mimi mtu ambaye simtanii sipendi anitanie, na ukinitania wakati mimi sikutanii, cha moto utakiona. Maana kama nipo kwenye bodaboda ninashuka alafu nakufuata. Halafu mara nyingi watu kama hawa ukiwafuata wanakimbia. Mnakimbia nini na nyinyi mnajiamini kuchokoza watu? Maana mtu hana habari na wewe. Karibu. Salamu alaykum. Mtu hana habari na wewe, unamtafutia nini? Kwa hiyo wanavyopakaza, jamani, wajue vya kupakaza ugomvi wao, wajue vya kupakaza na wajue vya kusema. Nimepita njia tu, yule kijana kanichokoza, anauza chupa seli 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 na mwenziwe Haidari. Yule Haidari ndo akaifanya kumoja mabavu. Mimi Haidari simwogopi, wala huyo Hadhir simwogopi, tani yangu wale. Upo pale juzi ukataka kunitambia kwa kwamba wako wawili tena watu wakapata la kusema mitaani. Semeni vizuri, waambieni hizo habari, wakupeni vizuri, wasikupeni habari za uongo. Upo. Na kama wao wanaume kweli wasipite wakanitangaza, oh Mau hivi Mau vile.
Hebu watafute sehemu tupambane, tufanye maonyesho kidogo tu. Maanake pale walikuwa wengi, wasiwe wengi. Na hata akiwa wengi mimi sishughuliki. Watafute sehemu. Huyo Hadhir kama anatafuta ushari na mimi na ugomvi na mimi atafute, maanake mpaka watu wengine wameingilia huu ugomvi kwa sababu mimi si mshari. Huyo Hadhir kataka unipiga mbuzi mie, angenipiga akaona, akatokezea mume wa shoga yangu pale ndo akapambana naye. Mbuzi mee upo, mbuzi lea, mbuzi ya kukunia nazi. Sasa saa nyingine mtu anakuwa anatafuta sababu au ugomvi, ugombane naye sijui, halafu tena tupelekane mambo ya polisi mahakamani. Sitaki jamani ugomvi na watu. Mimi sikutani, achana na mimi na maisha yangu. Kila mtu ana uhuru wa kuishi anavyotaka mwenyewe. Mmenifahamu eh? Nchi yetu ya uhuru, huwezi kunibanabana eti Mauzinde hivi Mauzinde hivi. Jamani, kila mtu ana lake, kila mtu abebe msalaba wake. Kwa hiyo hawa wanaokaa wakapakaza mote, mao kavunja chupa, mao mbabe, mao anajifanya mshari. Sio mshari, mnanichokoza wenyewe. Na mimi nikichokozwa nachokozeka. Mimi mkichokoza nachokozeka, si kama watu wengine. Labda watu wanaambia ukichokoza na wewe tena si unyamaze. Mimi siwezi kunyamaza kwa sababu mtu humtanie asikutanie, huna time naye na wewe usiwe na time naye. Mtu hana habari na wewe, unamtakia nini? Kwa hiyo hii message sent iwafikie hao wanaokaa wakapakaza. Na huyo Haidari mimi pale pale tulimalizana. Sasa anaendelea kunitukana, wewe msenge wewe, unafikiri watu wote wafiraji sijui. Naambia Haidari, mdomo wako uchunge. Nilivunja chupa ukataka kulipa, nimekulipa pesa yako, mambo yashakwisha. Mambo ya kukaa mkaanza kuzungumza, mkaanza kuongelea mnapotaka wenyewe wenyewe, msiongee. Mimi hapo nikipita napita yana yangu, napita na dunia yangu. Simtanii mtu wala simchokozi mtu, lakini nyinyi lazima nkipita munichokoze. Mnanichokozea nini? Mnanitania nini? Mimi naona hawa manispaa pia hawafanyi kazi yao vizuri. Wapite hasa hii barabara ya kwa Haji Tumbo watusafishie. Maana yake humjui mpita njia, humjui anauza biashara. Maana biashara za maduka mtu anakaa anatakiwa akae dukani kwake, asikae mbele ya duka. Mbele ya duka watu wa barabara wanapita wapi? Wananchi wanapita wapi? Gari zinapita wapi? Bodaboda zinapita wapi? Kwa hiyo nilikuwa naomba hasa manispaa wapite hii barabara ya kwa Haji Tumbo watusafishie, duka lionekane kama hili ni duka linauza kitu fulani. Maana wao tena watakuwa wanakaa barabarani wachokoze watu seli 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 seli. Kwani ukiweka seli seli, siku hizi kuna zile bomba zile unaweza ukaweka dukani kwako, tuna watu seli wakaja. Wao walikuwa wanauza chupa zao pale nje wapate kuchokoza watu. Mimi sitaki kuchokozwa na watu jamani. Mtu amchokoze anayemchokoza, mtu hakuchokozi usimchokoze, achana naye. Kila mtu na maisha yake, kila mtu na life yake. Kwa hiyo hivyo wanavyokaa wakasema, mimi wasiniseme vibaya, waseme vizuri. Upo? Ehe.